Watu wetu wa sehemu hii ya Yatta wameteseka miaka mingi. Serikali zimekuja zimeenda, lakini wanaenda kutafuta watu wanatoka hapa Kithimani wanaenda mpaka Masaku kutafuta title deed. Mtu analipa zaidi ya shilingi 1,000, anaenda na labda apati hiyo huduma hiyo siku, analala, anakuja kesho ya siku ya pili na analipa lodging. Sasa niko hapa kusema ya kwamba serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, sasa hiyo safari ya kwenda kutafuta title deed ya shamba Masaku, sasa hiyo safari imefika mwisho. Hakuna kulipa gharama ya kwenda Machakos, hakuna mambo ya kulala kwa lodging ati umeenda kutafuta hati miliki ya shamba yako. Sasa hati miliki ya shamba yako unaipata leo, na wale bado wamebaki wataipata hapa Kithimani kwa sababu ofisi ndio hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii ofisi imefunguliwa haijafunguliwa? Mimi nataka nichukue nafasi hii nishukuru rais wetu. Rais William Ruto amehakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma na maendeleo. Na rais wa Kenya amepigwa vita kwa sababu ya kusimama kidete na kusema ya kwamba haijalishi vile watu walipiga kura, haijalishi 2022 watu walipiga kura wapi, it does not matter, kwa sababu wakati wa uamuzi wa kura mwananchi ako na haki ya kidemokrasia kupigia kiongozi ambaye anataka. Ni kweli si kweli? Kwani ni lazima kupigia mtu kura? Huyu Basil aliwalazimisha mkampigia kura? Si aliomba kura yenu kwa unyenyekevu? Lakini vile vile kiongozi baada ya kupata kura ya wananchi, kama wewe ndio umepata kura mingi kuliko wenzako mlikuwa nao, jukumu yako kama kiongozi, jukumu lako ni kuunganisha wote waliokupigia kura, wasiokupigia kura. Sasa wewe ndio kiongozi wao, unawaleta pamoja, unawafanyia usawa, wanapata maendeleo, wanapata basari, wanapata kila kitu, kwa sababu kiongozi ni mmoja hapa Yatta, mbunge ni mmoja, ule alichaguliwa na hakuna mbunge mwingine mpaka uchaguzi mwingine ufanywe huko next year, ndio wananchi waamue ni nani watapatia. Na ndio umeona, niseme nisiseme, niseme nisiseme, ni kweli si kweli? Ndio umeona Rais Ruto alishindana na watu wengine pale, wengi walikuwa wanatafuta urais wa Kenya, lakini siku ile aliapishwa kama rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, kazi yake ya kwanza imekuwa kuleta Wakenya wote pamoja na kusema ya kwamba hakuna mwananchi atadhulumiwa ati kwa sababu hakupigia hii serikali kura. Na hiyo ndio vita rais amepigwa, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kufanya hii Kenya iwe ni nchi ya kusema ya kwamba usipochagua mtu fulani ati we mwananchi unaumia. Hiyo sio haki. Mwenye anachaguliwa anakuwa kiongozi wa sisi zote.